Kenya inatilia mkazo ufadhili wa kilimo kupitia mikakati madhubuti wa miaka 10 unaonuiwa kuimarisha uwekezaji katika sekta ya uzalishaji chakula.
Bring the stakeholders, our partners, and even the policymakers. This is a stand, should be the starting point. There should be some element of some policy guiding the way even we kind of do the crop productivity.
Na ili kuvutia makundi maalum kama vile watu walio na ulemavu, wanawake na vijana kujitosa katika shughuli za kilimo, mikakati madhubuti za kugeuza na kuboresha sekta ya kilimo ya mwaka 2019 2029 unanuiwa kushirikisha sekta ya kibinafsi kuchangia asilimia 80 ya uwekezaji katika sekta ya kilimo kupitia sera ya ubunifu na ushirikishi.
With regard to the digital solution, they are also benefited from input-output market so that they can sell their produce.
Changamoto ni nyingi kwa ukulima, kwa sababu wakati mwingine vijana sana sana hawapendi kulima. Unaona wengine wamelegea kwa kazi ya ukulima, unaona kama si kazi yao.
Na katika kuhimiza utumizi wa teknolojia na ubunifu katika kilimo, wanasayansi wanapendekeza uhamasisho wa wakulima, kuimarishwa kwa utekelezaji na ushirikiano baina ya serikali na sekta ya kibinafsi.